Msikilizaji, tulipoishia katika simulizi yetu ya Belinda sehemu ya kwanza, pale ambapo Mama Agnesi hakujua tayari mbegu ya chuki imeshaanza kuwaingia wanaye dhidi ya kichanga kile. Hakuwapa wanaye attention kama mwanzo. Yeye alihangaika na yule mtoto ambaye aliamua kumpa jina la Belinda. Hatimaye leo tena katika simulizi hii ya Belinda sehemu ya pili, ni mimi msimuliaji wako Tomyki. Basi Mama Agnesi alirudi kazini. Huku nyuma alimwacha Belinda akiwa chini ya uangalizi wa Agnes pamoja na Eliza. Hakuwa na hofu kwani alishazoea kuwaacha wanaye peke yao wakati akiingia shifti ya usiku. Alipofika kazini alikutana na hali asiyoielewa. Hospitali ilizungukwa na waandishi wa habari pamoja na askari polisi. Serikali ilichoka kupokea malalamiko na mashtaka ya kuibiwa watoto pindi mama wajawazito wanapoenda kujifungua kwenye hospitali ile. Hivyo waliamua kufanya uchunguzi wa kina. Kila mfanyakazi aliitwa kwa ajili ya mahojiano na mmoja kati ya wafanyakazi wale alikuwa ni Mama Agnesi. Alikuwa na hofu ya kukamatwa, lakini yeye aliponea kwenye mdomo wa mamba. Polisi wenyewe walishindwa wafanye nini, sababu hakukuwa na ushahidi wa kumtia yoyote hatiani. Serikali haikuwa na jinsi zaidi ya kuifungia ile hospitali, na yote yale yalitokea baada ya Belinda kuibiwa. Ni kama Mama Agnesi alianza kuona huenda Belinda ni gundu katika maisha yake. Aliona alifanya makosa sana ya kutaka kumlea, labda abadilishe mawazo na aende akamtupe. Hapana, moyo wake ulikuwa mzito sana. Tangu hospitali yao ilipofungwa, maisha ya Mama Agnesi na wanawe yalizidi kuwa magumu zaidi. Kwanza majirani walianza kumtilia mashaka baada ya kusikia sauti ya mtoto mchanga akilia ndani kwake. Sio hicho tu, hadi Agnesi alianza kuwatangazia kuwa mama yake kanunua mtoto mpya. Ni kama alikuwa hatarini zaidi, hivyo ilimbidi ahamie Uswahilini ambako kwa wakati huo maisha ya huko aliweza kuyamudu kuliko kule alipokuwa akiishi mwanzo. Vibarua vya hapa na pale ndo alivyokuwa akivifanya. Alipochoka kabisa, akaamua kujiingiza kwa umamantilie. Kidogo kule akawa anapata angalau vijisenti. Alijifunza kuishi kama Waswahili wanavyoishi, umachachari mwingi na maneno kama mvua. Alijitahidi taidi akawa ameongeza na klabu ya pombe za kienyeji. Alipambana sana ila hakutoboa. Ikabidi asifanye kazi ili afanikiwe, bali afanye kazi ili maisha yaende. Sio kama hali aliyokuwa nayo aliinyamazia kimya. Hapana, alimtupia lawama zote Belinda. Hata Agnes na Eliza walijua ugumu ambao walizidi kuwa nao ulisababishwa na Belinda. Maisha yalizidi kusonga mbele. Hatimaye Belinda akaanza darasa la kwanza, na udogo wake ule alikuwa mcheshi na alikuwa na akili za kipekee mno. Alikuwa mwepesi kuelewa na alifaulu sana masomo yake. Walimu walimpenda na hata kumpa zawadi. Alichopewa chochote na walimu wake alimpelekea kwanza mama yake kwa furaha. Alitegemea atapongezwa zaidi, ila ndo kwanza alitolewa maneno machafu na kupigwa. Muda mwingine dada zake walimnyang'anya zawadi zake. Alivumilia na kuendelea kusoma kwa bidii mpaka alipofika darasa la saba. Alijitahidi mno mpaka matokeo yalipotoka aliongoza shule nzima. Alikuwa na matumaini ya kuendelea sekondari, lakini mama yake alikataa kumwendeleza kimasomo. Yote hayo yalisababishwa na wivu kuona kwamba Belinda alifaulu vizuri kushinda wanaye waliopata sifuri. Agnes alikuwa msusi mtaani na Eliza naye alikuwa mpakaji hina na mchoraji maua. Maisha yao pia yaliendelezwa na wanaume, hazikuwa nguvu zao wenyewe. Kufumaniwa na wanaume za watu, kupigwa na kupigana ndo ulikuwa utaratibu wao. Ukweli ni kwamba waliharibika sana kimaadili. Kwenye yote hayo, Belinda alitunza heshima yake. Kilichokuwa akilini mwake ni kutafuta hela ili ajiendeleze kielimu. Alipopata hata 1000 aliificha kwenye kibubu chake akizichanga-changa ili apate kwenda shule hapo baadaye. Napo tumaini la kwenda shule likayeyuka kabisa mara baada ya kuanza kufanya kazi kwenye klabu cha pombe cha mama yake.
Mama yake huyo huyo akawa anadiriki kumuuza Belinda kwa wanaume waliokwenda kunywa gongo kwenye klabu yake. Belinda alipambana nao kiasi kwamba ukaibuka ugomvi mkubwa baina yake yeye na mama yake. Mama Agnes alimwambia Belinda akitaka waelewane ni yeye akubali kufuata anachomwambia. Lakini mama, huoni kama unanifika mbali sana? Belinda alimlalamikia mama yake kwa sauti ya kinyonge mno. Mbali wapi? Mbinguni au ahera? Mama Agnes alimjibu. Usinichanganye mie, kwanza hapa nishavurugwa kabisa. Niambie, unalala naye au hulali naye? Mimi siwezi kufanya hivyo mama, Belinda alimjibu mama yake. We, hapa kwangu hakuna kukataa, waulize wenzako wakuambie. Ongoza mwenyewe chumbani kabla sijakubadilikia, Mama Agnes alimwambia Belinda tena kwa ukali. Mama, siwezi. Belinda alianza kulia. Ala, usiniletee uchulo mimi. Mama Agnes alikamata nywele za Belinda na kuanza kumvuta kwa kumburuza kuelekea chumbani. Alimtupia ndani kisha akafunga mlango kwa nje. Belinda aliendelea kulia huku akiomba Mungu amuondolee jaribu lililokuwa likija mbele yake. Hakuwa na tegemeo lingine zaidi ya Mungu. Alikaa chini akiwa amejikunyata. Hakuamini kama mama yake mzazi angeweza kumfanyia tukio la namna ile. Aliona mlango ukifunguliwa, aliingia kijana mmoja akiwa amevalia nguo zilizochakaa. Alibeba chupa ya pombe mkononi, aliyumba sana kuashiria kuwa alishaweka vitu mbavuni. Uko wapi? Kuja hapa, alifoka kijana yule aliyejaribu kutafuta balansi ya kusimama. Belinda alimuangalia kwa uoga akizidi kubana ukutani. Alikaza vizuri kipande cha kanga alichokuwa amejifunga kisha akakaa tayari kwa ajili ya kupigana endapo yule kijana angeamua kumtumia kwa nguvu. Aa, wewe ni mshamba sio? Chapombe alizidi kumsogelea Belinda. Alipomfikia alimkamata mkono na kuanza kumvuta. Belinda alimuwahi na kumkata mtama. Puu! Chini alianguka kama mzigo. Chapombe akaanza kuugulia maumivu ya kiuno, kwani alianguka vibaya mno. Alianza kulia kwa sauti baada ya maumivu kuchanganywa na pombe zote zilimuisha kichwani. Msikilizaji, usikose sehemu ya tatu ya simulizi ya kisa hichi cha Belinda. Mimi msimuliaji wako Tomyki255. Unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube, Tomyki255. Usisahau kunifollow na kusubscribe, pia kuweka notification ili uwe wa kwanza kupata simulizi hizi. Belinda sehemu ya pili inafika mwisho, usikose sehemu ya tatu.